Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja kwenda kuvunja movie ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa DCU chini ya James Gunn, na movie yenyewe si nyingine ni movie ya Superman. Na kwa ujumla hii movie ilikuwa iko fresh, ile ilikuwa tofauti kabisa na ile movie ya Man of Steel chini ya James Cavill. Na vile vile pia hii movie ukitaka uielewe vizuri, yani lazima uwe umecheki movie ya Suicide Squad, bila kusahau TV show ya Peacemaker, na bila kusahau pia animation au TV show ya Creatures Commando. Ila kama hujacheki hizo movie sio lazima sana kama unajua background ya mtu wetu huyu Superman aka Kal-El. Na je, hii movie yetu ya Superman ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na kama nilivyosema mwanzo kabisa, hii movie yetu yani haikuwa origin story ya Superman ni nani na akatoka wapi. Na vile vile tunamuona hapa James Gunn sana ashumu kwamba wapenzi wa DCU wanaujua ulimwengu wa DCU kwa kiasi fulani. Na katika intro tunaona hapa anasema sasa katika dunia yetu ilikuwa ni takriban miaka 300 umeona tangu viumbe hivi vinavyoitwa metahumans kuingia katika uso wa dunia. Na kwa washikaji ambao wanataka kujua vizuri nini maana ya metahumans, inabidi wacheke zile TV show ambazo tumeziona ndani ya Arrowverse. Ila kwa kifupi ni kwamba sasa kitambo hicho, yani umeona kuna vimondo ambavyo viliingia ndani ya uso wa dunia, na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watu umeona miili yao ilibadilika kutokana na genetic mutation, na kwa bahati mbaya zaidi sasa hawa watu sasa wakaanza kusambaza genetics kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na kwa bahati mbaya sasa genetics zikiingia katika mwili wa binadamu, binadamu ndio anabadilika na kuitwa metahumans. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hicho sasa kuna baadhi ya watu sasa wakabadilika, umeona, au wakaonekana kama miungu, na kuna baadhi ya watu wakaonekana sasa kama watu wabaya. Ndio maana sasa James Gunn, umeona, hii face ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa DCU akaita ulimwengu au face ya gods pamoja na monsters, yani Mungu pamoja na mahayawani. Kwa hiyo sasa katika ulimwengu wa DCU miungu pamoja na mahayawani hao wote source yao ilikuwa ni moja, na ni concept moja ambayo inafanana sana na concept ambayo tumeiona katika ulimwengu wa dini. Yani katika ulimwengu wa dini tunaamini kitu kimoja kwamba malaika au shetani alikuwa ni malaika, yani umeona. Kwa malaika na mashetani ni watu ambao wametoka katika source moja. Na vile vile pia James Gunn akashumu kitu kimoja kwamba katika dunia yetu huyu Superman wetu alikuwa na umri wa miaka 30. Yani ilikuwa ni kipindi ambacho sasa, au ilikuwa takriban miaka 30 tangu Superman au Kal-El umeona kuingia katika uso wa dunia. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa kwa washikaji ambao wanajua vizuri historia ya Superman, umeona, nadhani wanafahamu vizuri kama mchizi alitua, umeona, katika mashamba fulani hivi nchini Marekani katika sehemu moja hivi inaitwa Kansas. Na kutokana na hilo sasa washikaji ambao walimchukua Superman au wazazi ambao walimchukua Superman wakampa jina Clark Kent, ila kiuhalisia jina lake halisi kabisa, yani umeona, kutoka katika dunia yao alikuwa akiitwa Kal-El. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri kabisa ni falsafa ambayo iko nyuma sasa ya character ya Superman. Kuna baadhi ya watu wanaamini kitu kimoja kwamba Superman anafanana sana na historia ya Yesu Kristo yani. Na vile vile kwa washikaji ambao wanafuatilia Biblia ni kwamba Yesu Kristo yani alianza kufanya mahubiri yake akiwa na umri wa miaka 30. Na je, kuna uhusiano gani kati ya Superman pamoja na Yesu? Na hii issue nikipata nafasi nitaivunja vunja ndani ya Deep Dive na Vibanda Umiza. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri TV show ya Smallville au movie nyingine za Superman, tunafahamu kitu kimoja kwamba Superman baada ya kuchomoka pande za Kansas akaingia moja kwa moja katika mji mmoja unaitwa Metropolis na akawa anafanya kazi kama mwandishi wa habari. Ila kwa bahati nzuri sasa katika hii kampuni ya Daily Planet pande hizi za Metropolis hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa akifahamu kama Clark Kent alikuwa ni Superman. Ila kwa bahati mbaya watu wengi sana katika mji wa Metropolis wataka kufahamu Superman ni nani, na kutokana na hilo sasa Clark Kent akaamua yeye sasa kuwa mwandishi wa habari ambaye anaandika taarifa ambazo zinamuhusu jamaa wetu anaitwa Superman. Ila kadiri muda unavyokwenda, kama kwa washikaji ambao wamecheki movie za Superman, tunafahamu kitu kimoja kwamba mtu wa kwanza kabisa kujua kwamba Clark Kent alikuwa ni Superman alikuwa ni demu mmoja hivi anaitwa Lois Lane. Na hapa tuligundua kitu kimoja kwamba ilikuwa imepita takriban miaka kama mitatu hivi, umeona, baada ya Lois Lane kufahamu kama Clark Kent alikuwa ni Superman, na vile vile pia walikuwa ni wapenzi. Na sio watu wote ndani ya Metropolis ambao walikuwa wakimpenda Superman, yani kuna baadhi ya watu walikuwa wakimchukia kinoma Superman. Na hapa ndo tutakutana na character katika ulimwengu wa Superman inayoitwa Lex Luthor. Na huyu mchizi Lex Luthor sasa ni maarufu sana katika ulimwengu wa movie za Superman, kama ushawahi kucheki movie ya Superman au TV show ya Smallville. Na mchizi alikuwa ni genius na alikuwa na pesa, na vile vile pia alifanikiwa sasa kutengeneza umeona kampuni yake kubwa kabisa inaitwa Luthor Corporation. Na ilikuwa ni bonge moja la kampuni ya teknolojia yani. Ila mchizi yani ingawa kweli alikuwa na mpango wa kupiga pesa, ila vile vile pia mission yake kubwa kabisa katika movie yetu ya Superman ilikuwa ni kumuua Superman. Na je, Lex Luthor sasa atafanya fanya vipi au atatumia njia gani ili afanikiwe kumuua jamaa wetu huyu Superman? Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Lex Luthor alikuwa hajui kama Clark Kent alikuwa ni Superman. Kwa in short, alikuwa hajui identity ya Superman. Na vile vile pia ilikuwa imepita takriban wiki 3 baada ya Superman kuzuia sasa hii nchi inaitwa Boravia kuvamia nchi nyingine inayoitwa Jarhanpur. Na kiuhalisia sasa uhusiano wa nchi ya Boravia pamoja na nchi ya Jarhanpur inafanana fanana sana kabisa na mambo ambayo tunayaona sasa Mashariki ya Kati. Na kiuhalisia sasa hii vita hii umeona, au ugomvi kati ya Boravia pamoja na Jarhanpur sasa umeona ulifanya baadhi ya watu sasa waichukie hii movie. Ila tuendelee na movie yetu. Na vile vile pia hii nchi sasa ya Boravia ilikuwa chini sasa umeona, au ilikuwa inasapotiwa umeona na jamaa wetu huyu anaitwa Lex Luthor. Kwa vile vile pia James Gunn akajaribu kuonesha kwamba uhusiano wa matajiri umeona pamoja na nchi hizi ambazo zinanyanyasa nchi nyingine. Na ndio maana ndani ya Vibanda Umiza tunasema sasa dini zako ika pembeni, angalia mkondo wa pesa. Na pia sasa ilikuwa ni takriban masaa 3 baada ya Superman kuvamiwa au kupigwa umeona na karakta moja katika ulimwengu wetu inayoitwa Hammer of Boravia, yani nyundo ya Boravia. Na vile vile pia hii karakta jina nyingine ilikuwa ikiitwa Ultraman, na ni karakta fulani hivi ambayo ilitengenezwa sasa na jamaa wetu huyu Lex Luthor. Umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa katika movie yetu tuligundua kitu kimoja kwamba huyu Hammer of Boravia aka Ultraman alikuwa ni kloni ya Superman. Kwa in short ni kwamba sasa Lex Luthor alifanikiwa kupata DNA ya Superman, akaichukua DNA ya Superman na kufanikiwa kutengeneza kloni ya Superman. Na kwa washikaji ambao wanataka kufahamu vizuri mpambano kati ya Good Superman pamoja na Evil Superman, lazima ucheki TV show moja ya kibabe inayoitwa Superman pamoja na Lois. Kwa in short ya TV show yani ambayo ilikuwa takriban season kama 4 hivi umeona. Ni TV show ambayo ziliingia deep zaidi yani katika mythology na story mbalimbali ambazo zinamhusu Superman. Kwa kama unampenda sana Superman, check ile TV show. Na ni takriban saa dakika 3 zilizopita Superman anapoteza mpambano kati yake yeye na hiki kiumbe kinachoitwa Ultraman. Na asilimia kubwa watu walimind kinoma katika hii trailer inakuwaje yani Superman anapigwa na anaanza kumwagika damu. Umeona mpaka hapo. Yeye tuligundua kitu kimoja baadaye kabisa kama nilivyosema, umeona Ultraman hakuwa mwingine alikuwa ni kloni ya Superman. Na vile vile pia yani kwa upande au kwa mtazamo wa Lex Luthor, yani umeona huyu Superman alikuwa ni alien kutoka nje ya dunia. Na kwa washikaji ambao tumekulia katika zile movie za Predator tunasema sasa if it can bleed we can kill it.
If it bleeds, we can kill it.
Na hapa tunaona baada ya Superman kupigwa sana mwa kumuita huyu mbwa anaitwa Krypto, na Krypto kama Krypto anamchukua Superman na kumpeleka moja kwa moja sasa katika mjengo wake. Na baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kwamba huyu Krypto hakuwa mbwa wa Superman, alikuwa ni mbwa wa Supergirl. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba mjengo wa Superman ulikuwepo katika bara moja duniani linaloitwa bara la Antarctica. Na vile vile pia huu mjengo yani ulikuwa umetengenezwa kwa kutumia mabarafu. Na vile vile pia sasa katika movie yetu tunakutana kwa mara ya kwanza kabisa na maroboti haya ambayo yako chini ya Superman, na tunaona sasa wanamchukua Superman na kumweka katika kitanda hichi, na vile vile pia wanatumia lenzi sasa umeona kuongeza uzito wa miale ya mwanga wa jua. Na kama unafahamu kitu kimoja ni kwamba sasa umeona Superman anapata nguvu zake au ana uwezo wa kujiongezea nguvu zake kupitia mianga ya jua, na mwanga wa jua lazima uwe yellow sana, yani mwanga wa jua ambao ni wa njano ule, umeona mpaka hapo. Na sayansi ambayo ilitumika hapa ni sayansi moja simple sana yani ni kwamba sasa lenzi mbinuko ina tabia ya kukusanya miale ya mwanga, umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji ambao tulikuwa tundu watundu kipindi kile, yani tulikuwa tukichukua lenzi na kutumia ile lenzi sasa kuchoma makaratasi au kuchoma majani mbalimbali. Na vile vile pia katika hii scene tuliona wakati Superman sasa miili yake ile ikaanza kujiponya baada ya mwanga wa jua, tulisikia mifupa ikivunjika vunjika. Na hii scene inanikumbusha sana scene mbalimbali ambazo tumeziona katika ulimwengu wa movie za werewolves. Yani pale werewolves anabadilika pale, umeona kutoka binadamu na kuwa werewolves, miili yao au mifupa yao inavunjika vunjika. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa, hata baada ya Superman kupona alishindwa kabisa kupambana na The Hammer of Boravia aka Ultraman. Na baadaye tunamwona Ultraman hapa anachomoka na kwenda moja kwa moja katika senta moja hivi ambayo Lex Luthor alikuwa kaitengeneza kwa ajili ya wanasayansi wake. Na hapa tugundua kitu kimoja kwamba mchizi wetu Lex Luthor alikuwa ametengeneza kitu kimoja hivi katika ulimwengu wa DCU au ulimwengu wa comics tunakiita Pocket Universe. Na hii Pocket Universe aka mfuko wa ulimwengu ulikuwa ukimsaidia Lex Luthor sasa yani kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mfuko ulikuwa connected na poto mbalimbali katika uso wa dunia. Na vile vile pia ni sehemu ambayo Lex Luthor alikuwa akiwafungia watu ambao hawapendi, yani maadui zake wote, yani baada ya kuwakamata anawachukua na kuingiza moja kwa moja katika Pocket Universe. Na vile vile pia tugundua kitu kimoja kwamba Lex Luthor kwa sababu alikuwa ni bilionea, alikuwa akitumika sasa na nchi mbalimbali, na hizi nchi sasa walikuwa wakichukua maadui zao na kuingiza moja kwa moja ndani ya Pocket Universe. Na vile vile pia ni sehemu ambayo alikuwa akikutana na viongozi mbalimbali kama kiongozi kutoka nchi ya Boravia ambaye alikuwa akikutana kwa ajili ya kufanya mipango mbalimbali jinsi gani sasa ya kumuua Superman. Na vile vile pia katika hii sehemu tutambua kitu kimoja kwamba mchizi yani alikuwa akitumia manyani mbalimbali yani kufanya programming ya hii Pocket Universe. Na baadaye kabisa tulijua kitu kimoja kwamba hii Pocket Universe ilikuwa unstable, yani in short, yani pocket yani ilikuwa haiko vizuri yani. Na vile vile tutambua kitu kimoja kuwa ndani ya hii Pocket Universe kulikuwa kuna mto fulani, na huu mto sasa ulikuwa umetengenezwa na photons. Na hatari sasa ambayo italetwa na huu mto wa photon ndani ya Pocket Universe ndio ilikuwa center katika movie yetu ya Superman ya mwaka 2025. Na kwa upande mwingine pia, kwa sababu Lex Luthor alikuwa ni bilionea, huyu jamaa sasa anaingia mikataba na serikali ya Marekani kwa nia ya kutengeneza teknolojia sasa kwa ajili ya masuper soldier. Kumbuka sasa mpango mkubwa kabisa sasa ni wa Lex Luthor, ingawa alikuwa na mpango wa kutengeneza pesa, ila kwa upande mwingine pia alikuwa na mpango sasa wa kumuua Superman. Kwa hiyo sasa hii mikataba yote ambayo alikuwa akiingia sasa na serikali ya Marekani ilikuwa ni kuwa convince kwamba Superman alikuwa ni adui wa taifa la Marekani pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ndani ya movie yetu sasa ya Superman, James Gunn aliamua kuandika Lex Luthor kama super hater, umeona, wa Superman. Ila vile vile ukiangalia version nyingine za Lex Luthor katika movie mbalimbali, yani okay, alikuwa akimchukia Superman, ila kulikuwa kuna sababu fulani hivi ambayo ilimfanya amchukie Superman. Ila katika movie yetu mchizi, yani hakuna sababu yoyote ya maana, in short alikuwa ni super hater. Kwa maybe yani katika movie ambazo zinafuata tunaweza kupata reason au sababu ambayo ilimfanya Lex Luthor amchukie Superman. Na kwa upande mwingine tunaona hapa Lex Luthor pamoja na wapambe wake wanaamua kumwachia Kaiju katika mji wa Metropolis. Umeona mpaka hapo, na mpambano ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba sasa kwa mara ya kwanza kabisa tukawaona jamaa wetu wa Justice Gang yani. Umeona mpaka hapo. Na ili kundi la Justice Gang lilikuwepo na watu wakuu watatu yani. Kulikuwepo na mkezi mmoja anaitwa Mr. Terrific ambaye jamaa sasa alikuwa ni bonge moja la genius, na kwa upande mwingine pia alikuwepo Hawkgirl, na kwa washikaji wa DCU tunamfahamu vizuri kabisa Hawkgirl ni nani, na vile vile pia alikuwepo jamaa mmoja hivi anaitwa Guy Gardner. Umeona mpaka hapo. Na huyu jamaa sasa alikuwa ni Green Lantern, na kwa washikaji ambao wanafahamu vizuri ulimwengu wa DCU, hawa Green Lantern sasa wa jamaa hawa ni kama mapolisi hivi, umeona, ndani ya universe. Yani in short, yani kuna taasisi yao kubwa kabisa wa polisi ambao wanakuwa wanachukua polisi hao, umeona, na kuwasafirisha sehemu mbalimbali duniani, umeona, au ulimwenguni yani, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo Guy Gardner sasa aliletwa ndani ya dunia yetu, na vile vile pia alikuwa ni mmoja wa polisi, na kazi yake kubwa kabisa yani ilikuwa ni kutuliza amani, umeona, au kupambana na viumbe vyovyote vile ambavyo vinatoka nje ya dunia. Na mpango mkubwa kabisa ulikuwa ni kumuua Kaiju, ingawa Superman sasa alikuwa hataki kabisa Kaiju auawe. Na baadaye kabisa tulitambua kitu kimoja kwamba sababu kubwa kabisa ya Lex Luthor kumwachia Kaiju katika mji wa Metropolis ulikuwa ni kumpumbaza Superman. Yani kipindi ambacho Superman yuko bize akipambana na Kaiju ni kipindi ambacho sasa Lex Luthor, Engineer, umeona, pamoja na Ultraman walienda moja kwa moja katika ile eneo ambapo kulikuwepo na ile nyumba ya mabarafu ya Superman. Umeona mpaka hapo. Nakumbuka katika ulimwengu wa DCU au katika mythology ya Superman hauwezi kufungua ile jengo kama hauna DNA ya Superman. Ile kwa bahati nzuri kama nilivyosema mwanzo kabisa, yani Lex Luthor alikuwa na DNA ya Superman kwa kumtumia ujamaa wetu anaitwa Ultraman ambaye alikuwa ni clone sasa ya Superman, na kwa bahati nzuri wanafanikiwa sasa kuingia ndani katika huu mjengo sasa wa Superman.
Na humo ndani tulishuhudia mpambano mkubwa sana yani, ila kwa bahati mbaya sasa wanafanikiwa kumteka huyu mbwa Supergirl anaitwa Krypto, na vile vile pia engineer huyu, kumbuka mwili wake ulikuwa umetengenezwa kwa kutumia nanotechnology, anafanikiwa kuingia ndani katika mfumo wa nyumba na kugundua message, umeona, ujumbe kutoka kwa wazazi wa Superman. Na ujumbe kiuhalisia ulikuwa ni ujumbe fulani ambao ulikuwa ni mzuri, ila kwa bahati mbaya ni ujumbe ambao ulikuwa haujakamilika. Yani kumbuka kipindi kile sasa Kal-El aka Clark Kent aka Superman alipoingia katika uso wa dunia, umeona ile ndege yake ile, umeona iliharibika fulani kiasi kwamba ule ujumbe wa wazazi wake, ujumbe fulani ulikuwa haujakamilika. Ila kwa bahati mbaya sasa baada sasa ya engineer kuingia katika mfumo akafanikiwa kupata ujumbe wote ule. Na kwa bahati nzuri ule ujumbe sasa haukuwa mbaya kivile, yani umeona ile ni ujumbe ambao sasa yani wazazi wa Superman walikuwa wakiwaelezea binadamu kama watu fulani hivi ambao ni primitive, yani watu fulani hivi ambao yani ile Superman alikuwa ni juu yao yani, umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Lex Luthor alichukua ujumbe sasa na kuusambaza duniani kiasi kwamba sasa binadamu wote wakaamini kitu kimoja kwamba Superman aliingia katika dunia yao kwa nia ya kuwatawala. Na hii message kwa bahati mbaya sasa iliyofanya binadamu waanze sana kumchukia mchizi wetu Superman. Umeona mpaka hapo, yani kama ni kitu kimoja kama Superman kaja pale yani umeona kwa ajili ya kuwatawala, na vile vile pia alikuwa na mpango wa kuua. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Lex Luthor sasa akaanza kwenda katika media na kuanza kusambaza ujumbe kwamba Superman ni mbaya, umeona vile vile yani binadamu kwa binadamu lazima wajipange sasa jinsi gani ya kupambana na Superman. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia kwa mbali hapa tukaanza kumuona mchizi wetu huyu Rick Flag Senior ambaye tumemuona vizuri kabisa ni katika TV show ya Creatures Commando. Na vile vile pia kwa washikaji wa Mchiki TV show, jamaa alikuwa ni kiongozi umeona wa kikundi kimoja kinachoitwa Task Force M. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia kwa mbali tunafanikiwa kumuona mchizi wetu huyu Peacemaker, naye pia sasa yani akaanza kutoa yale mathiori mbalimbali kama Superman kuna uwezekano mkubwa kabisa akawa sio mtu mzuri, kwa sababu yeye kama tulivyoona katika season ya kwanza ya Peacemaker, umeona season nzima jamaa alikuwa akipambana na aliens kutoka nje ya dunia, na wa aliens walikuwa wabaya sana kiasi kwamba sasa walikuwa na mpango wa kutawala dunia. Umeona mpaka hapo. Kwa mchizi Peacemaker yani katika ishi yote alien alikuwa hawaamini kabisa yani. Na tutaona vizuri kabisa Peacemaker pamoja na Rick Flag Senior katika season ya pili ya Peacemaker. Kumbuka sasa katika ile movie ya Suicide Squad za Peacemaker alimuua mtoto wa Rick Flag Senior aka Rick Flag Junior. Na baadaye kabisa Superman anatambua kitu kimoja kuwa mtu ambaye kahusika na utekaji wa huyu mbwa anaitwa Krypto, na vile vile pia uharibifu wa nyumba yake pande za Antarctica si mwingine alikuwa ni Lex Luthor. Na baadaye sasa alipojaribu kwenda kumfuata Lex Luthor kwa ajili ya kumbana kuwa mbwa wake kwa sehemu gani, ni kipindi ambacho sasa demu wa Lex Luthor anaitwa Eve alikuwa akimrekodi Superman. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya sasa taarifa ya habari ikamtangaza kwamba Superman ambaye ni alien kaenda pale kwa ajili ya kumbana au kumtishia bilionea wetu huyu Lex Luthor. Ila kwa bahati mbaya sasa opinion ya binadamu wetu hawa ilikuwa ipo kinyume kabisa na Superman wetu, na watu wote walizidi sasa kumchukia Superman. Ila baadaye tunamwona Superman anarudi nyumbani huku amechoka na anaamua kufanya discussion na demu wake huyu anaitwa Lois Lane. Na Lois Lane anamwambia, mwanangu wewe yani ni mtu mzuri, yani kama vipi yani fanya maamuzi umeona ya kujipeleka moja kwa moja katika serikali ya Marekani. Na tunaona hapa sasa yani Rick Flag Senior pamoja na kundi lake la Task M pamoja na Engineer pamoja na Ultraman wanamchukua moja kwa moja Superman na kumguza moja kwa moja sasa katika jela yao hii. Na tunaona hapa sasa Ultraman pamoja na Engineer wanamchukua Superman na kumwingiza moja kwa moja katika poto hii, na hii poto inampeleka moja kwa moja ndani ya Pocket Universe. Na kiuhalisia Superman alikuwa hajui kabisa ni kama Lex Luthor, unaona alikuwa ametengeneza ulimwengu mwingine kabisa unaoitwa Pocket Universe. Na ndani ya Pocket Universe ni sehemu ambayo sasa Lex Luthor alikuwa amewaingiza maadui wake wote na vile vile pia maadui wa wateja zake. Na tunaona vile vile pia ni Superman alikuwa ameingizwa katika jela moja na jamaa mmoja hivi anaitwa Metamorpho. Na huyu Metamorpho pia alikuwa ni mfungwa ndani ya Pocket Universe, na kwa bahati mbaya zaidi sasa huyu mchizi alikuwa na nguvu kubwa sana kiasi kwamba Lex Luthor sasa ili kumtisha Metamorpho alikuwa akamchukua mtoto wake wa kiume huyu anaitwa Joy. Na vile vile katika hii scene sasa tuliingia deep zaidi katika Superman mythology. Kumbuka sasa katika ulimwengu wa movie za Superman tunafahamu kitu kimoja kwamba Superman ugonjwa wake mkubwa kabisa ni elementi fulani hivi ndani ya DCU inayoitwa Kryptonite. Na huyu Metamorpho sasa ambaye alikuwa ni Metahumans alikuwa na uwezo sasa wa kutengeneza elementi mbalimbali ndani ya galaxy. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa anaamua kutengeneza element za kryptonite, umeona, ili kumweka chini Superman. Na baada ya kupotea kwa Superman tunaona Lois Lane hapa anatangatanga kwa ajili ya kutafuta ukweli. Ila kwa bahati nzuri anaamua kuwafuata jamaa wetu wa Justice Gang. Na tunaona hapa Mr. Terrific anasema kitu kimoja kwamba marafiki zake wote ndani ya Justice Gang na vile vile pia Superman, umeona, aliwaingizia tracker ndani ya miili yao. Kwa hiyo sasa alikuwa na uwezo wa kumtrack na kujua sasa Superman yuko sehemu gani. Na alipojaribu kufanya tracking anagundua kitu kimoja kwamba Superman aliingia sehemu moja na kupotea. Kwa bila shaka sasa Superman, umeona, kama haonekani katika dunia yetu, basi bila shaka atakuwa ameingia ndani ya Pocket Universe. Na hapa pia tuitambua kitu kimoja kwamba jamaa Justice Gang walikuwa wanafahamu kwamba sasa yani Superman wetu alikuwa ni Clark Kent. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia hii ni saini moja kwamba in the future, baadaye kabisa, yani ili kundi la Justice Gang litabadilika na kuwa kundi la Justice League. Na baadaye tunamwona Mr. Terrific hapa na Lois Lane wanaingia moja kwa moja katika kindege cha Mr. Terrific na kuna moja kwa moja sasa katika ile eneo ambalo Superman alipotelea kabisa. Na hapa tuna mpambano mkubwa sana yani kati ya Mr. Terrific pamoja na wanajeshi hao ambao wanafanya kazi chini ya Lex Luthor. Na kwa bahati nzuri sasa yani Mr. Terrific pamoja na Lois Lane wanatambua yani sehemu ya portal na vile vile wanaingia ndani na kugundua kitu kimoja, kumbe yani Lex Luthor alitengeneza Pocket Universe. Na hapa pia sasa ndo tunafahamu kitu kimoja kwamba ule mto ambao tunauona ndani ya Pocket Universe ilikuwa ni Photon River, yani mto wa maphoton. Na vile vile pia ndani ya movie yetu tutambua kitu kimoja kwamba Lex Luthor alifanikiwa sasa kuutengeneza ulimwengu wa Pocket Universe baada ya kutengeneza kitu kimoja hivi ndani ya sayansi tunakiita Big Bang. Umeona mpaka hapo? Na Big Bang Theory ni theory moja ambayo inaelezea jinsi gani sasa ulimwengu unavyotengenezwa ndani ya galaxy. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao wanasoma physics siku zote, yani umeona katika action yoyote lazima kuwepo na opposite reaction. Umeona mpaka hapo? Na opposite sasa ya Big Bang siku zote yani ni kitu kimoja tunachokiita black hole. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa yani kama Big Bang ilikuwa ni kutengenezwa kwa ulimwengu, basi black hole itakuwa sasa kuharibika kwa ulimwengu. Kwa hiyo hapa sasa yani Mr. Terrific aligundua kitu kimoja kwamba okay, kama kuna mto wa photon na mto wa photon unaelekea moja kwa moja ndani ya black hole, basi bila shaka sasa mto wa photon ukivuja kutoka ndani ya Pocket Universe na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wetu, basi bila shaka sasa ulimwengu wetu utaharibika, au kwa lugha mashenzini utakuwa distracted yani. Na kwa upande mwingine pia tunaona pale Lex Luthor alikuwa juu ya identity ya Superman kama alikuwa na Clark Kent. Umeona mpaka hapo? Na akaamini kitu kimoja kwamba mchizi mmoja anaitwa Maliki atakuwa anajua identity ya Superman kwa sababu Superman pamoja na Maliki walikuwa ni marafiki wa karibu kimtindo fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo Lex Luthor kwa bahati mbaya au bahati nzuri tuseme yani alimuua Maliki, umeona, mbele ya Metamorpho pamoja na Superman. Na kutokana na hilo sasa Metamorpho akaamini kitu kimoja kwamba maybe in the future mtoto wake Joy naye pia anaweza akauawa na huyu jamaa anaitwa Lex Luthor. Na kutokana na hilo sasa akaamua kumsaidia Superman. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya Superman ni kipindi ambacho sasa ni mwili wake ulikuwa ushaharibika kutokana na sumu ya kutoka katika madini yanayoitwa kryptonite. Na kutokana na hilo sasa yani Superman akamwambia Metamorpho njia pekee ya kumsaidia Superman ni kutengeneza jua ambalo ni artificial. Umeona mpaka hapo? Na tunaona kwa bahati nzuri sasa pa Metamorpho anafanikiwa kutengeneza ile jua ambalo ni artificial, na ile jua sasa linafanikiwa kumpa nguvu Superman, na Superman anafanikiwa kuchomoka, umeona, kumuokoa Metamorpho na watu wote pamoja na mbwa anaitwa Krypto. Na vile vile pia ni kipindi ambacho pia tunaona Mr. Terrific pamoja na Lois Lane pia walikuwepo katika mlango au portal ambao inaingia moja kwa moja ndani ya Pocket Universe, na vile vile pia kwa pamoja wanafanikiwa kumuokoa Krypto, Superman, Joy pamoja na Metamorpho. Ila kwa upande mwingine tunaona hapa sasa Mr. Terrific anaamua kubaki nyuma, ni kwa nia sasa ya kuufunga au kuifunga huu mlango au portal hii ambayo inaunganisha Pocket Universe pamoja na dunia yetu. Na mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kuzuia sasa huu mto wa photon usivuje kutoka ndani ya Pocket Universe na kuingia moja kwa moja katika dunia yetu, kwa sababu tunafahamu kitu kimoja kwamba huu mto ukiingia katika dunia yetu kuna uwezekano mkubwa kabisa kusababisha hichi kitu tunachokiita black hole. Na black hole ikitokea tu inamaanisha kitu kimoja kwamba dunia yetu itaharibika yote.
Na kwa upande mwingine tunaona pale Lois Lane anafanikiwa sasa kumchukua Superman na kumpeleka moja kwa moja kwa wazazi wake pande fulani hivi za Kansas. Na tunaona hapa kwa bahati nzuri wazazi wake wa Jonathan pamoja na Martha wanamwambia Clark aka Superman kwamba wewe ni mtu mzuri yani, na vile vile pia sio lazima yani ufuate ujumbe wa wazazi wako kutoka ndani ya sayari ya Krypton. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine tunaona sasa muona nchi inaitwa Boravia ilikuwa na mpango sasa wa kuvamia nchi inaitwa Jarhanpur. Umeona mpaka hapo? Na tunafahamu kitu kimoja kwamba yani mipango yote ya Boravia kuvamia nchi ya Jarhanpur ilikuwa chini sasa jamaa wetu anaitwa Lex Luthor. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia kulikuwa kuna maagano fulani hivi kwamba nusu ya nchi ya Jarhanpur sasa itakuwa chini ya jamaa wetu huyu anaitwa Lex Luthor. Na hapa sasa Lex Luthor sasa kwa chuki yake dhidi ya Superman akaamua kutengeneza matatizo makuu mawili. Tatizo la kwanza kabisa ilikuwa ni kwamba sasa ni aruhusu jamaa Boravia waende kuua wananchi wa Jarhanpur, na vile vile pia yani aliongeza nguvu umeona ya Big Bang Theory umeona ndani ya Pocket Universe kiasi kwamba sasa yani ule mtu wa photon ulikuwa unavuja kutoka ndani ya Pocket Universe na kuingia moja kwa moja katika dunia yetu. Na akaamini kitu kimoja kwamba Superman inabidi achague vitu viwili, yani kitu cha kwanza aende kule umeona akawasaidia watu wa Jarhanpur, au sasa awasaidie watu wa duniani wengine katika mji sasa wa Metropolis na kupambana au kutafuta njia jinsi gani sasa ya kuifunga ile portal. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri sasa Superman alikuwa na marafiki wengi, na tunaona jamaa wetu wa Justice Gang wanachomoka umeona kutoka pande za Marekani na kwenda moja kwa moja pande za Jarhanpur sasa kwa nia ya kuwasaidia wananchi wa Jarhanpur. Na kipindi ambacho sasa wananchi wa Jarhanpur walikuwa wakimuita Superman kwa kutumia bendera ya Superman, na vile vile kwa washikaji sasa umeona ambao wanafuatilia vizuri sasa umeona ulimwengu wa Superman au Superman mythology, tunafahamu kitu kimoja, ile symbol ile umeona ya Superman ile maana yake ni hope aka matumaini. Na kwa washikaji pia ambao waliingia deep zaidi umeona katika movie za Superman au TV show ya Krypton, tunafahamu kitu kimoja kwamba hii symbol vile vile umeona ilikuwa ni alama ya ukoo wa El. Yani in short ni kwamba sasa yani Superman jina lake halisi kabisa ilikuwa ni Kal-El. Yani jina lake ni Kal na jina la ukoo lilikuwa ni El. Na kwa upande mwingine tunaona Superman hapa pamoja na Mr. Terrific wanaingia moja kwa moja katika zipande za Metropolis kuzuia sasa huu mto wa Photon usiharibu huu mji wa Metropolis. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa huu mto ulikuwa ukiingia na kuanza kuvunja sasa huu mji wa Metropolis. Na je, Superman pamoja na Mr. Terrific watazuia vipi huu mto wa Photon usiharibu mji wa Metropolis? Na vile vile hapa tunaona mpambano mkubwa sana yani kati ya Superman, Mr. Terrific, Ultraman pamoja na udada huyu anaitwa Engineer. Na huyu mdada ambaye anaitwa Engineer sasa hii scene ilikumbusha sana ile scene ambayo tumeiona umeona katika movie ya Terminator 5 umeona aka Terminator Genisys. Yani in short huyu Engineer alikuwa anafanana kabisa na Terminator T5000 kwa sababu wote hawa walikuwa wametengenezwa kwa kutumia madini haya umeona au teknolojia hii ya nanotechnology. Na katika mpambano kwa bahati nzuri za Superman anafanikiwa kumpiga Ultraman pamoja na huyu Engineer. Ila kwa bahati mbaya tunagundua kitu kimoja kwamba huyu Ultraman bila shaka yani alikuwa ni kloni ya Superman. Kwa hapa pia tunaona mpambano kati ya Superman mzuri pamoja na Superman mbaya. Ila vile vile tugundua kitu kimoja kwamba hii kloni ya Superman yani umeona haikuwa na akili nzuri yani. Kwa kiasi kwamba sasa njia pekee sasa umeona ya huyu Superman mbaya kupambana na Superman mzuri ilikuwa ni kwamba sasa umeona wale maengineer wale wa Lex Luthor ilikuwa lazima wamcontrol huyu Superman, na njia pekee sasa ya kuweza kumcontrol ilikuwa lazima sasa wafanye mawasiliano kwa kutumia hizi drones. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri tunaona hapa sasa yani Superman njia pekee sasa ya kupigana naye au kumpiga huyu Superman mbaya ilikuwa lazima sasa atokee Krypto, na Krypto kama Krypto alifanikiwa sasa kuziharibu drone zote hizi. Na kutokana na hilo sasa mawasiliano kati ya Superman mbaya huyu mwana pamoja na Lex Luthor au na timu ya Lex Luthor yakaharibika, na kwa bahati nzuri sasa Superman anafanikiwa kumpiga huyu Superman mbaya. Na vile vile ni kipindi ambacho sasa ule mto wa Photon ulikuwa ushatengeneza black hole umeona katika mji wa Metropolis, na kwa bahati nzuri sasa Superman wetu anafanikiwa kumpiga Superman mbaya, na Superman mbaya anaingia moja kwa moja ndani ya black hole. Na baadaye tunaona Krypto, Superman pamoja na Mr. Terrific wanafanikiwa sasa kuingia katika kindege hichi cha Lex Luthor, na tunaona hapa Mr. Terrific anafanikiwa sasa umeona kuzima umeona ule mto ambao unaovuja kutoka ndani ya Pocket Universe na kuingia moja kwa moja katika dunia yetu. Na vile vile hapa tunaona speech fulani hivi umeona kuhusu wageni ndani ya dunia yetu. Kwa in short ni kwamba sasa James Gunn alikuwa anajaribu kuonesha mambo fulani ya kisiasa, yani kuhusu wageni ambao wanaingia ndani ya Marekani ambao wanachukiwa na watu fulani. Umeona mpaka hapo. Kwa sitaki ninge deep sana yani kuhusu siasa ya Marekani katika hii kesi, ila jua James Gunn hapa umeona alikuwa anaonyesha issue fulani au alikuwa anaonyesha support yani kwa wageni ambao wanaingia ndani ya taifa la Marekani, kwa sababu Superman hapa alikuwa ni mgeni kutoka sayari nyingine na amekuja duniani hapa umeona kama mkimbizi fulani hivi. Na kwa upande mwingine pia tunaona wajamaa wa Justice Gang wanafanikiwa sasa kuwaokoa watu wa Jarhanpur, na vile vile tunaona hapa sasa Hawkgirl anafanikiwa kumuua huyu rais wa Boravia. Na hapa inaonekana kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa Metamorpho naye pia akajiunga katika ile kundi la Justice Gang. Unaona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia tunaona sasa wajamaa wa Daily Planet wakiongozwa na kiongozi wao, bosi wao Perry White, wanafanikiwa sasa kuandika makala umeona ambayo inamuonesha kama Lex Luthor alikuwa ni mtu mbaya na vile vile ndiye alikuwa nyuma sasa katika ile vita ile ambayo tumeiona kati ya Boravia pamoja na taifa hili la Jarhanpur. Na hivi vyote muona vilikuwa vimetimilishwa vizuri kabisa yani na huyu mdada anaitwa Eve, kwa sababu mdada ambaye anaitwa Eve sasa ingawa alikuwa ni demo wa Lex Luthor, ila kiuhalisia alikuwa ni demo wa zamani wa Jim Olsen. Na baadaye kabisa tulifanikiwa kukutana sasa na Kara, umeona. Na kitu kimoja kama Kara huyo Supergirl, umeona, alikuwa ni mlevi kupindukia, na vile vile ili aweze kulewa ilikuwa lazima aende katika sayari ambalo lina jua jekundu. Na tunatambua kitu kimoja kwamba Superman, umeona, au viumbe wowote kutoka katika sayari ya Krypton, umeona, hawezi kulewa katika sayari ambayo ina jua la njano kama dunia yetu ya sasa hii. Umeona mpaka hapo. Kwa njia pekee ya kulewa lazima waende katika sayari ambayo ina jua jekundu. Na cha kuongezea ni kwamba sasa movie inayofuata katika ulimwengu wa DCU ni movie ya Supergirl. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia katika DC tuliona kuna sini moja ambayo kulitokea maongezi kati ya Mr. Terrific pamoja na Superman. Yaani ni kwamba sasa ingawa Mr. Terrific alifanikiwa sasa umeona kuzuia mto wa photon umeona kuingia katika dunia yetu na kusababisha black hole pamoja na destruction ya ulimwengu wetu, ila vile vile pia ni baada ya kurudisha ulimwengu wetu katika hali ya kawaida umeona kulikuwa kuna nyufa yani. Kwa hatujui sasa hizi nyufa zinamaanisha nini. Oh, maybe kuna uwezekano mkubwa kabisa kuna viumbe vilikuwa vinachomoka umeona kutoka dunia nyingine umeona kuingia ndani ya dunia yetu kupitia hizi nyufa. Kwa hiyo you don't know yani. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa sasa yani watu wote umeona ambao walikuwa wameingizwa au wametekwa umeona ndani ya Pocket Universe wanafanikiwa kuachiwa huru, na vile vile pia tunaona manyani pia nao pia wanaachiwa huru. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa Lex Luthor anaingizwa moja kwa moja katika jela ya watu watukutu ndani ya ulimwengu wa DCU. Kwa hiyo kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh na nimejaribu sasa kuelezea vitu mbalimbali ambavyo nimeviona katika hii movie. Ila kama kuna issue ambayo wewe umeiona mimi sijaiona, unaweza kuachia comment hapo chini. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.